Wachambuzi wa masuala ya uchumi kwa mlengo wa kijinsia wamesema itakuwa ndoto kwa Tanzania kufikia uchumi wa viwanda kama kundi la wanawake halitashirikishwa ipasavyo. Wakizungumza katika mkutano wa kujadili sera, uchumi na mambo ya viwanda ulioandaliwa na Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP, wanawake hao wamesema kwa kuwa zaidi ya asilimia 51 wa Tanzania ni wanawake, lazima kuwe na mkakati wa kuwashirikisha, vinginevyo sera hiyo haiwezi kufanikiwa. Profesa wa masuala ya maendeleo ya jamii na uchumi Flora Kesi amesema changamoto kubwa inayoikabili sera ya uchumi wa viwanda kwa sasa ni utekelezaji wake kuwa mgumu na kwamba ili kufikia ndoto hiyo ni lazima kundi hilo lisaidiwe.
Kuna mifuko tunasema mifuko 19 ya National na Empowerment Funds, hiyo 19, na kati ya hiyo mifuko kama 7-8 ina mrengo wa jinsia. Sasa unakuta kikundi kwa mfano, kikundi cha kina mama wanapata shilingi 1,300,000 kikundi. Haya, what do you do? Haya, siku hizi I'm happy to report kuna vikundi vya kina baba nimeona pale Ifakara mjini. Kikundi kikapewa milioni 3. Karibia watu wani macho. Kikundi cha kina baba milioni 3. Mmoja anasema tuweke zote kwenye carpentry. Mmoja anasema hapana, kila mtu agawiwe. Mwisho wa siku kila mtu agawiwe ili kila mtu alipe riba rejesho. Wakaishia kupeana laki mbili mbili. That's what we are saying. So what do you do with laki mbili kwenye ulimwengu wa viwanda? Utaishia kufanya mantilie, you will never earn. Mifuko mingi, mifuko ambayo niliona National Entrepreneurship Development Fund, na wenyewe ukiangalia wastani mtu anaweza kupata 700,000. It's a bit big, lakini bado hii mifuko haitoi fund ambayo ni big enough kuweza kufanya kama tunaongelea viwanda. Kwa hiyo I agree with you kwamba tukubaliane mifuko yetu au zile bank sasa to reduce yale mahitaji ili mtu aweze kupata mtaji ambao hata kama ni kiwanda kidogo akitengeneza. Nataka ni challenge ya kina mama sasa. Kwa nini tunakuwa na toothpick zinatoka chini? Tuna miti mizuri, tuna kila kitu. Lakini ni kiwanda kidogo.
Kuhusu vikundi vya kiuchumi, profesa huyo anasema.
Sera za maendeleo ya viwanda, kuangalia kwamba ni kwa jinsi gani hizi sera zimekuwa na mtizamo wa kijinsia, ni kwa jinsi gani akina mama na watu waliokuwa kwenye makundi tete na wenyewe tunaweza kukaa nao wakati tunaelekea kwenye uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Tumeangalia masuala ya kumwezesha mwanamke aweze kuwa naye ni owner viwanda vidogo vidogo. Tumeongelea masuala ya kuangalia ni kwa jinsi gani hata kama mama yeye hana kiwanda lakini anaajiriwa kwenye kiwanda kwa terms ambazo ni nzuri, anaweza akapata mshahara mzuri, lakini pia ile mazingira ya kazi yakawa yanamsaidia mama. Kwa hiyo tunasema huu uchumi wa viwanda tunaozungumzia, lazima sasa sera zetu ziangalie ni kwa jinsi gani sasa mwanamke ambaye tunajua ni nguzo kwenye kilimo, ni nguzo kwenye shughuli nyingi ambazo za biashara ambazo ni informal, anaweza pia naye kawa ni part na parcel. Lakini sasa mama anawezaje kuwa part kwenye haya maendeleo ya viwanda? Lazima tumwezeshe kwenye masuala ya kumpa skills, aweze kuwa na skills za kuanzisha viwanda au pia za kuajiriwa. Lazima tumwezeshe aweze kuwa na resources kama aweze kuwa labda na mtaji. Mtaji unazungumziwa sana, lakini mtaji wa kuanza kiwanda kidogo, lakini pia mtaji wa kufanya shughuli nyingine za biashara.
Awali akifungua mkutano huo, mkurugenzi mtendaji wa TGNP Lilian Liundi amesema bado hali ya ushiriki wa wanawake katika ngazi ya maamuzi sio nzuri na kwamba utekelezaji wa sera hizo haujaweza kuwawezesha wanawake.
Kitu kikubwa ambacho tumekiona katika uchambuzi huu pia ni kwamba katika sera hizo na mikakati, tatizo kubwa ambalo linajitokeza ni utekelezaji. Kwamba utekelezaji wa hizo sera, utekelezaji wa hiyo mikakati haujaweza kweli kumweka mwanamke katikati na mwanamke aweze kufaidika na uchumi wa nchi hii. Lakini vile vile tumeangalia tukaona pia kuna mapungufu ya uwajibikaji, kwamba tunapokuwa na sera ambazo tayari zimeingiza masuala ya kijinsia, tunapokuwa na mikakati na mipango ambayo tayari imeingia, utaratibu wa kufuatilia, utaratibu wa kuona kwamba vile vigezo tulivyoweka, yale malengo tuliyoweka, je, yamefikiwa? Na kama hajafikiwa, changamoto ni nini na tufanye nini basi ili tuweze kufikia malengo yetu? Hicho hakijafanyika vya kutosha. Kwa mfano, kuna hii Tiger Plan ambayo ni nzuri tu na imeingiza masuala ya kijinsia kwa kiwango kikubwa, lakini hakujakuwa na study ambayo imefanyika vizuri ya kuonesha nani amefaidika.